Tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu kupoteza wenzetu haijawahi kuzoeleka, na tusingetamani tujumuike tena hapa tukiwa tunaaga miili ya wenzetu wengine. Tunatamani kwamba ajali hizi za maeneo haya ya uchimbaji basi zikome na ziishie hapa. Si jambo jema sana kuendelea kukutana kwenye shughuli za mikusanyiko ya huzuni kama hii, kwa sababu sisi wengine tunaendelea na zoezi la kuendelea kumtafuta mwenzetu ambaye bado hatujampata mpaka sasa hivi. Kwa zoezi linaendelea la kuhakikisha kwamba mwili wa mwenzetu mmoja ambaye bado haujapatikana, sisi tunaendelea.
Tunashukuru kwa kila jambo, maana hiyo yote imetokea ni kwa mapenzi ya Mungu. Lakini tunapenda kuishukuru serikali kwa umoja wao na ushirikiano ambao wameuonyesha mpaka hivi leo tunausafirisha mwili wa mpendwa wetu kuelekea Meatu kwa ajili ya maziko. Napenda kutoa shukrani kwa viongozi wa mgodi, wamekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi leo.
Wa kwanza ambaye alipatikana siku ya kwanza, akiwa wa kwanza ni Charles Kisa Kinguru, jinsia ni mwanaume, kabila Msukuma, umri kati ya miaka 30 mpaka 35. Na wa pili ni Robert Hembi Kungula ambaye jinsia ni mwanaume, umri unakadiriwa kwa miaka 25 mpaka 30. Na watatu ambaye hajapatikana ndio huyo Sule Hembi Ikungula. Kwa siku ya leo tuliweza kufika sehemu ambayo wale wajana walipatikana na huyo hakuweza kupatikana, na inavyoonekana alizama chini zaidi ya shimo. Kwa hiyo zilizopo saa hizi ni kupata pampu zaidi ambazo ni kubwa kwa ajili ya kupampu maji ambayo yamo ndani ya shimo ili ziweze kumfikia huko chini aliko.
Na wenzetu TANESCO kwenye eneo hilo bado wana changamoto kwa sababu wanakatakata sana umeme, na wanapokata umeme manake wanatukwamisha kufanikisha zoezi kwa haraka. Kwa hiyo niwaombe sana TANESCO kupitia hii changamoto ambayo ipo sasa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa umeme kuliko kitu kingine. Kwa hiyo eneo lile walipe kipaumbele, waone kwamba kuna umuhimu wa kutokufanya mzaha hata kidogo, ili kusudi kuziwezesha pampu zetu ziweze kufanya kazi ya kumaliza maji yale, kisha tukamuokoe mwenzetu ambaye anasadikiwa bado yuko eneo la kina kirefu.